Nataka kuja kwa hii mada ya kitu yenye niliona jana. Kuna vita zimekuwa pale Kongo na hizo vita zilikuwa zinaletwa na M23. Wakakuja wakateka ile mji inaitwa Goma. Kutegwa mji inaitwa Goma, ikawa wanajeshi wa nini wa Kongo wamesurrender. Wengi sasa hivi vile tunaongea, wengi sasa hivi wanaingia kule Rwanda. Sasa mimi nimeshangaa kitu moja na hii taifa yetu la Kenya na rais mwenye tuko na yeye anajiita William Samoei Ruto. Yeye angalia ile shida tuko naye hapa Kenya, yeye anaangalia shida ya nchi zingine jirani. Mtu akikuja kutuambia sisi kama Wakenya ati anaitisha mkutano, anaambia wananchi ati yeye ameongea na president wa France wasuluhishe ile mgogoro yenye iko wapi, iko kule Congo. Nauliza hivi Ruto, wewe unataka kusuluhisha migogoro za nchi zingine na zako zimekushinda. Kitu ya kwanza, abduction ndio imekuwa juu sana. Kitu ya pili, maisha imekuwa juu sana. Hakuna kitu yenye tunaweza sema ati saa hii wewe wanaweza kuweka kwa rate ya kusema ati kuna rais amefanya kazi. Alafu unataka kutengeneza jina kwa nchi zingine. Umetengeneza jina kule ya Haiti. Umekula pesa huko umemaliza. Umekuja tena unapanga njia ya kutengeneza jina kule nini Kongo. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto. Unaona mimi nakwambia nasemanga hivi kitu nikirudia. Heri hata kama umechukua scarecrow umeweka kwa shamba, unajua tu hiyo ni scarecrow inafanya kazi. Hata ndege ikiona itatoroka. Lakini mtu kama wewe, wewe ni kama tu wewe uliletwa tu kama mikosi kwa Wakenya. Sasa hii mtu anahangaika huku na wewe unakuja unatetea nchi nyingine. Nchi yenyewe inajijua vizuri kutoka mwanzo mpaka saa hii ni vita. Sasa wewe ndio utasuluhisha hiyo kesi. Kama UN yenyewe ndio imeshindwa. Wewe ndio unasema ati umeongea na France. Mbona hujaongea na Donald Trump? Mbona hujaongea na wanini mapresident wengine ukaona tu uongee na wa France? Mimi nataka kuambia William Ruto. Tena saa hii narudia nikikuambia vitu zenye unafanya vitu zenye yani naomba hata kama wewe ni kweli ni ndugu wa Yesu Kristo mdogo mwenye ulikuja, mimi naomba hata Yesu mwenyewe original akuja kuchukua uende. Juu saa hii ukiangalia kuna vitu zenye mimi mwenyewe naangazia zenye naweza sema, ukikuja vitu kama SHA ndio hizo zinasumbua wagonjwa. Ukienda pale Kenyatta Hospital unapata mgonjwa umempeleka pale, mgonjwa mmoja ni 50 bob, hiyo inaenda kwa account ya Ruto. Ukikuja NSSF ndio ya metabo 1000 to 2000. Alafu anatetea nchi zingine zenye ziko kwa vita. Mimi nataka kuambia Bwana Ruto, tulikuwa na Moi. Kutoka Moi tukakuwa na Kibaki. Kutoka Kibaki tukakuwa na nani? Tukakuwa na Uhuru. Na mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Unajua hizi vitu mnakujanga mnatuwekea line up, mnatuambia ati Uhuru unga ilikuwa 230. Ati Ruto ni 7, ni 100. Piga hesabu, ilikuwa 230 lakini pesa ilikuwa. Lakini ya Ruto vitu mnasema zinashuka lakini pesa hakuna. Alafu unapata fala anapiga mdomo anasema ati Ruto uchumi uchumi. Wewe ni mjinga kama tu, yani niseme wewe ni mjinga kiasi gani? Sasa angalia mtu, baadaye angalie maisha yetu ya wananchi. Yeye anaenda kuangalia maisha ya Wakongo. Mbona asiangalie maisha yake hapa Kenya? Ukiangalia saa hii, enda pale Riverside, pale Kariobangi, mili zenye zinapatikana zenye zinatolewa za watu zenye zinatolewa mpaka saa hii kwa magunia ni wakina nani hao? Ukiangalia saa hii wenye walitekwa nyara mpaka wa leo wajatoka, wakakuja wakatu blackmail, wakatuletea ati Bully Kibet, ati huyo ndiye alikuwa na nini anamtengeneza Kasongo. Na ukiangalia si huyo jamaa bado huyo mtu anachora hizi vitu ni mtu mwingine. Wanatuletea mtu tena wanamrudisha, wanasema sasa wanakuja wanamweka hapo aseme yeye ndiye alitengeneza hizi vitu. Iko kama huyu jamaa wa nini mwenye walishika hapa Kware, wakasema yeye ndiye ameua wale wasichana. Kumbe ni mwanasiasa amemtumia aseme hivyo ndiye ashikwe apelekwe pale Westland awachiliwe. Kwani nikuuliza pale Westland kwa wadozi, mtu kama huyu anaweza pelekwa mahali kama hapo kama serikali yenyewe haijui? Alafu napata mtu kama huyu anatoka, yeye anataka kutetea nchi nyingine. Ndio huyu ametoka ametengeneza safari za kuenda wapi? Ameenda Tanzania saa hii. Ati si, yani mimi nashindwa na William Ruto kitu moja.
Ni sasa hii mtu wakianza tu kuniambia sasa tuanze kutembea tukisema tunataka kujua nini Ruto anafanya, nini Ruto anafanya. Ruto anaweza kuwa anatetea kule Kongo juu anajua shamba yake iko huko. Si kitu kingine. Sasa hii ndio ukiangalia saa hii. Ukiangalia ndio huyo nini? Amefunga paka chakula ya wanajeshi pale kwa kambi. Halafu anatetea nchi zingine. Kwani Ruto ni nani kwanza? Na Ruto alitokea wapi? Mimi nawacha niwaambie, nataka kuambia Wakenya hivi. Msipojichunga, huyu Ruto mmoja huyu ndiye atakuja tu kuhangaisha hii Kenya, na msipojichunga vizuri, huyu Ruto 2027. Mlisikia juzi akisema watu wanahara mapema na hajaanza. Alafu sisi tumekaa tunaangalia tu. Mtu akitetea nchi zingine, mtu akitetea nchi zingine. Yaani hizo nchi ndizo za maana kuliko nchi yake yenyewe mwenyewe analinda. Mtu amechukua kama State House kama nini? Yaani amechukua State House kama lodging. Kazi yake ni kulala pale na akitoka anaenda kufanya vitu zake. Hata tukuongea unasikia ati Subaru, my friend. Kama wewe kama ni Subaru unatumia akili ya kutumika na serikali, heri tuseme ukweli, mkuje mtushike mtuue. Lakini ukweli tuangalie ukweli iko wapi. Si ati kuangalia mtu saa ile yake akiona kitu inafanyika nchi nyingine anaitisha immediately nini meeting. Anaenda kuanza kunini? Anatetea nchi zingine. Hataki kuona nchi yake. Saa ile watu wanakufa. Moto ndio hizo. Saa hii tena zimeanza. Ukiangalia kama pale Nairobi University, ndio pale huyu mtu nasikianga alisomea. Juzi tumefungua mwaka ni ikachomeka. Sasa hivi vitu zinafanyika tu fani fani. Zenye serikali yenyewe inajua vizuri. Halafu mtu anakuja kuniambia hapa ati Ruto, Ruto. Ruto ni nani? Si ujiulize Ruto ni nani? Ruto alikuja akawaambia vizuri, yeye alikuwa nini? Yeye alikuwa anauza nini? Mayai ya kuku. Which means hizo kuku alikuwa anaiba ndiye ana nini anavuka. Sasa hii alafu mtu mnakuja kutuambia sasa hii Kenya tuko salama. My friend, hatuko salama. Na hata sasa hivi nataka kuambia watu, sasa hivi msiseme wale wenye wanaongea kwa media, wale wenye wanachora watu ndio wanakamata. Wewe sasa hata ukiona gari inakusimamia wanaona unaitwa. My friend, chomoka mbio. Juu sasa hii kafara zenye zinatoka ni kafara za hadharani. Damu zinamwagika na ni damu hadharani. Niambie hizi magunia zenye zimepatikana nini? Hapa Riverside, hapa Kariobangi. Zilikuwa za nini? Hao watu walishikwa lini? Then alafu mnasema ati serikali tuko na serikali. Serikali gani tuko nayo? Serikali ya mauaji. Serikali yenyewe ni wizi. Ukiangalia pesa zenye huyu mtu ametumia ni pesa mingi, na zenye mwenyewe anatumia kwa faida yake na bibi yake na watoto wake. Mtoto achukua aende show zake huko nini England. Yeye mwenyewe mwingine ako pale nini, ako Nigeria pale. Pesa zote zikiibwa zinapelekwa huko. Ukikuja saa hii ndio hii. Hii inaitwa Bamburi Cement. Anatetea nchi zingine. Bamburi Cement ndio hiyo. Mtanzania ameshaichukua kwa 24 billion. Na mwenye amesaini ni nani? Ni nani? Ni rais mwenyewe. Hata tukiongea tunaongea vibaya. Sasa zile manini zenye vitu zenye na watu tujivunie ndio zinaenda nchi zingine. Alafu amekaa tu pale kati yake ni kuitisha meeting za kutetea nchi zingine. Mimi nataka kuambia William Ruto hivi. Wewe kama ni mwanaume na unajua vizuri hii kazi kweli ulipata kwa njia ya halali, 2027 pita. Na hata ukipita na kura moja, labda ilikuwa ni ya Sudi, Kimani Ichung'wah ndio wamekupigia. Hiyo ndio kitu naweza kuambia. Lakini kama itakuwa tu hii ati umechukua vile ulisema vizuri watu wanahara na hujaanza. Ati system yake inakuanga sawa, my friend. Tuko tu na wewe tu. Tuko na wewe. Sasa hata wale wenye wanasimama wanasema uko na wewe nyuma, wale wako nyuma kutojua wewe unafanya nini. Jua kuna tamu mtu ameenda miaka karibu, miaka ndio hii inaelekea miaka 3, tumebaki na miaka 2. Hakuna kitu mtu amefanya. Yeye ako tu. Kazi yake ni kuona nchi zingine zikiwa na vita ndiye anakimbia huko mbio. Na wale watu wako na jeshi lao na ndio hilo limewashinda wenyewe, wenyewe wametoroka. Mpaka unapata saa hii unaona huyu president anataka kuchukua wanajeshi apeleke huko na already ameshakata pesa ya wanajeshi ya lunch hapa. Alafu tena upate mtoto wa mtu anatoka na my friend, hii Kenya sasa si ya Ruto, hii Kenya ni ya wananchi. Ruto mwenyewe si mtu mmoja kwa hii taifa letu la Kenya. Mtu mmoja atakuja kutusumbua akili bwana. Mtu mmoja akuja atusumbua aje akili. Alikuwa akiingia hapa, akiingia anasema yeye ndio atakamilisha kila. Kuna mradi mmoja hata yenye amefanya. Hii ni prank. Mtu akiniambia ati nyumba zenye walisema wanatengeneza, nyumba zenyewe ziko wapi? House, affordable house ziko wapi? Unakuja SHA yenyewe haifanyi kazi, alafu mnatuambia mtu anatetea nchi yake. Nchi yake baada ya kutetea anatetea mataifa mengine.
Bwana, acha niwaambie saa hii serikali ya Ruto ni serikali ya majokopai yote. Naambia tu ukweli. Hakuna pale serikali. Ukiangalia wale watu wenye wamefuata nyuma ni majokopai wote. Hatuna viongozi. Halafu mtu mnakuja mnasema ati Ruto ni mzuri. Wenye wanasema Ruto ni mzuri. My friend, hata line ya Airtel inapotezanga network, lakini inafika mahali inashika network. Lakini saa hii serikali hakuna mahali inapeleka mwananchi wa kawaida. Ukiona president wako ameona hivyo, aende atetee nchi nyingine, anataka kutengeneza jina. Hiyo jina unatengeneza, jitengenezee wewe mwenyewe na familia yako. Hiyo ikuhusu sisi kama wananchi. Yale machafuko ya nini ya Goma, DRC si yetu. Sisi tunangojea yetu. Ndio tunangojea. Lakini sisi hatutaki kungojea vitu zingine za ujinga za upuzi. Ndio zenye unatuletea sisi kwa media kila siku tukiona tunaona nini, sura ya Ruto ndio inaongea. Sura ya Ruto ndio inaongea vitu za ujinga. Sura ya Ruto ndio inaongea vitu za ujinga. Na wewe mtu mimi nashindwa, hata umuongelesha aje? Amekauka tu kama maiti tu, hata shtuki. Halafu mnasema nchi iko salama. My friend, nchi haiko salama. Ruto yeye anajua kitu yenye anafanya. Na mimi nataka kusema hivi, Ruto wewe mwenyewe ulijifanya wewe unaweza kila kitu, lakini hakuna kitu yenye wewe mwenyewe unaweza. Ni ile unajiweka tu kukua, ujiweke kwa level nyingine, kwa nchi zingine waone wewe ni mtu unaweza fanya kila kitu, lakini hakuna. Kila nchi sasa umeenda Tanzania kupeleka uongo. Na jana hiyo Tanzania yenyewe ndio ilichukua nini, wanajeshi wao wakapeleka pale Kongo. Wewe wako wenyewe walienda kulinda shamba huko nini, huko Kongo. Halafu sasa ndio unatuambia hapa president wa France, president wa France anatusaidia na nini? Wale watu wenye wanakaa mashoga kila saa. Halafu kitu nimekundua na huyu jamaa, anafuata wale watu abnormal kama yeye. Namaliza nikiambia hivi wa Kenya. Mimi kweli nimekasirika na Ruto. Si hata ni wa ubaya. Mahali anapeleka nchi na vitu zenye anafanya asifaidishi sisi wa Kenya. Na mwenye ako na akili angalie saa hii. Wewe saa hii hauna kazi. Lakini mtu anataka uende hospitali umlipie SHA. Na hiyo SHA ni profit yake. Saa hii hata naomba hao watu wenye wako na machafuko kule Kongo wakimbia kuja huko aweke kwa SHA. Ndio UN wasaidie kulipa hiyo pesa. Ikiingia kwa akaunti yake. Mimi sijaiona mtu anataka kujifaidi kwa maisha yake. Anawacha watu wengine. Huyu mimi nijiulizanga, mimi ningekuwa mimi nisijuange mtu mwenye analipanga Ruto mshahara. Walai mimi ningekuwa wale wenye wanalipanga Ruto mshahara. Mimi sijui mnamlipanga ya nini. Huyu ni mtu mwenye hata afai alipwe mshahara juu yeye anajilipanga kwa binadamu. Anajilipa kwa Wakenya yeye mwenyewe. Mimi nitawaambia hivi nikirudia, mwenye analipa Ruto mshahara ningejua. Ama mimi mwenyewe ningelikuwa mimi. Haki walai angekuwa anakula mshahara. Sunday.